Zya Nyasaye zirarabiza mioyo jetu, zimbabasi zya Nyasaye ziri tuboni bwetu, zimbabasi zimba. Imba tu kutoka ndani ya moyo wako, wacha iwe kama ibada. Zirarabiza mioyo jetu, zimbabasi zya Nyasaye ziri tuboni bwetu bosi. Father, in the name of Jesus, we thank you. Thank you for your grace this day. Thank you, Lord, because your grace is greater than our sins, oh God. Thank you for your love. Asante kwa upendo wako, asante kwa wema wako. Nataka tufungue kinywa chako, mwambie Bwana asante. Mwambie tu asante kwa neema yako, asante kwa kibali chako, asante kwa uzuri wako. Mshukuru tu Mungu. Kila mmoja inua sauti yako, usinyamaze tafadhali. Mwambie tu asante Mfalme, niko hapa Bwana. Nena na moyo wangu, nena na moyo wangu, wacha Roho wako Mtakatifu anene na mioyo yetu katika jina la Yesu. Inua tu sauti yako, kijana, mama, mzee, inua tu sauti yako in the name of Jesus. Father, we thank you. Thank you for your grace today, my Lord. We bless your name and we glorify your name. Thank you for the grace of God in the name of Jesus. And Lord, we commit our hearts to you, Father. We pray that the eyes of our hearts are being flooded with light in the name of Jesus, that we are leaving this place transformed, oh God. In the name of Jesus. Inua tu sauti yako usichoke. In the name of Jesus. Sela ramazate jate kama maozina na maya ikandebo shatale kabaradese kene momozata irabababo shatayandere saya. In the mighty name of Jesus. Father, we thank you. Father, we thank you. Father, we thank you. Father, we thank you, Lord. Father, we thank you, Jesus. We love you, Lord. Be glorified. Uinuliwe Mfalme. Shekabalabosa. Thank you, Jesus. Inamisha tu kichwa chako kila mmoja. Nataka umwambie Bwana maneno haya. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Sema haijawa rahisi. Mwambie tu kutoka ndani ya moyo wako, mwambie kufika hapa ni mkono wa Mungu. Mwambie tu kutoka ndani ya moyo, umenibeba, haijawa rahisi. Mwambie kufika hapa ni mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba, ni mkono. Imba ukimaanisha, mwambie umenibeba, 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 ni mkono Baba, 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 umenibeba, umenibeba, ni mkono umenibeba. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako neema. Nataka kuzungumzia neema ya Mungu. Haleluya. Kwa kifupi tu, huwa nahubiri masaa 3, lakini leo nitahubiri masaa 2. Haleluya. Haleluya. Na nikiona unalala naongeza lisali moja. Haleluya. So angalia mwenzako mwambie usilale. Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pastor Felix Onyango. Nampenda Yesu. Kanisa Ambalo liliniordain kama pastor inaitwa Fountain of Life Worship Church iko Awendo. Bishop wangu anaitwa Ole Nalamai, ni Masai. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mume wa mke mmoja, yule pale amekaa pale, na niko na watoto watatu na wote ni wavulana. Bwana Yesu asifiwe. Na naokoka na nahubiri Tanzania, lakini baada ya uchaguzi sijaweza kurudi huko kwa sababu mnajua mambo ambayo yalifanyika, si ni kweli? Lakini huwa nahubiri huko kuanzia 2017, I've been preaching in Tanzania. So nashukuru Mungu sana kwa fursa hii. Kwa hivyo twende kwa neno la Mungu. Kama ulibeba Biblia yako, fungua kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 2 na wa 3. Tumekuwa tukizungumzia mapito ya kale na neema ni mojawapo ya mapito ya kale. Tafadhali utanisomea. My brother, just come and help me. Thank you, Jesus.
Amen. Amen. Amen.
31, 2 na 3.
Amen. One, two, check. Hallelujah. Amen. Amen.
Amen.
Yeremia 31 mstari wa 2 na wa 3. Neno Bwana nasema, Bwana asema hivi, watu wale walioachwa na upanga walipata neema jangwani, yaani Israeli, hapo nilipokwenda kumstaherehesha. Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii tafsiri yangu inasema hivi na utatafsiri inasema this is the way God put it. So tafsiri tu.
Hivi ndivyo Bwana naiweka.
They found grace out in the desert.
Walipata neema jangwani.
These people who survived the killing.
Hao watu ambao waliepushwa na upanga.
Israel out looking for a place to rest,
Israeli wakitafuta mahali pa kupumzikia,
met God looking for them.
walimkutana Mungu akiwatafuta.
And God told them, I have never quit loving you.
Na Mungu akawaambia, sijaacha kuwapenda na sitawahi acha.
Never will. Expect love, love, and more love.
Tarajia pendo, upendo na upendo zaidi.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen.
The Bible says that Israel disobeyed God.
Neno Mungu anasema Israeli walimkufuru Mungu.
When the book of Jeremiah was being written,
Kitabu cha Yeremia kilipokuwa kinaandikwa,
it was being written at a time when the children of Israel were disobedient to God.
iliandikwa wakati ambapo wana wa Mungu walimkufuru Mungu.
They were rebellious.
Walikuwa wamepingana Mungu.
They did not want God.
Hawakumtaka Mungu.
They were worshiping idols.
Walikuwa wanaabudu miungu.
They had gods that could not speak.
Walikuwa na miungu ambayo haingeweza kuzungumza.
And the book of Jeremiah chapter 2 verse 15, the Lord is saying that my people have committed two sins.
Yeremia 2:15, watu wangu wamefanya dhambi mbili.
They have forsaken me, the fountain of living water,
Wameniacha mimi chemichemi ya maji ya uzima,
and they have dug for themselves wells that cannot hold water.
na wamejichimbia visima ambayo haviwezi vikashika maji.
Praise the Lord.
Amen.
And then in chapter 6, he tells them that I want you to look for the ancient paths
Na katika mlango wa 6 anasema, nataka mtafakari njia za kitambo
and walk in those paths that you may find rest for your souls.
na mtembee katika hizo njia ndio mpate pumziko la mioyo yenu.
Hebu punga mkono hivi kama tuko pamoja.
Amen. Amen.
Nitaenda kwa haraka kwa sababu ya muda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Na usilale. Na watu wako na tabia mzuri sana. Na ndio maana maisha yao yabadiliki. Mhubiri akisimama kuhubiri anafunga macho analala. Wakati wa kuimba kwaya ako macho. Alafu anaanza kulilia Mungu nisaidie, hawezi. Mungu anakusaidia kupitia neno lake. Haleluya.
Amen.
Ukitaka msaada wa Mungu ni neno. Biblia inasema walikuja kusikia neno na kuponywa.
Amen. Amen.
They came to hear and to be healed.
Walikuja kusikiza neno na kuponywa.
Yeah, the book of Acts chapter 10, the Bible says that the Holy Spirit fell on all who heard the word.
Neno Matendo ya Mitume 10 nasema Roho Mtakatifu alishuka kwa wale ambao walisikia neno,
Only those who were hearing the word.
wale tu walisikiza neno.
Praise the Lord.
Amen.
So if you are going to sleep when I am preaching, shauri yako,
Kama unaenda kulala kama anahubiri ni makosa yako, utapoteza.
you will lose. Praise the Lord.
Amen.
So tell your neighbor, don't sleep.
Ndio mwenzako usilale.
Ambia mwenzako tafadhali jirani, mwambie tafadhali jirani. Nakusihi.
Amen.
Mwambie nakusihi jirani.
Amen.
Ongea na jirani, mwambie jirani nakusihi.
Amen.
Nikilala nipige ngoto. Haleluya. Ehe. Akugonge ngoto kwa kichwa uamke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu injili ya leo sio ya kulala.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu the children of Israel, God is telling them, find the ancient paths.
Mungu anaambia Waisraeli, tafakarini njia za kitambo.
And they did not bother.
Na hawakuwa
And the Bible says the Assyrians came and carried them away.
maandiko yanasema kwamba dhambi yao ilikuja ikawabeba.
Assyrians, wale wa Babiloni, walikuja wakawabeba wakaondoa Yerusalemu.
Amen.
And now God is meeting them.
Mungu anakutana nao.
Some of them were not killed, they were left in Israel.
Wengine wao hawakuwa, waliwacha Israeli.
But they were running away.
Walikuwa wanatoroka.
And the Bible says as they were running away, they found grace in the desert.
Maandiko yanasema walipokuwa wanatoroka walipata neema jangwani.
Hallelujah.
Amen.
These people who survived the killing, Israel looking for a place to rest,
Hawa watu ambao waliepushwa na upanga, Israeli wakitafuta mahali pa kupumzika,
they met God looking for them.
walikutana na Mungu akiwatafuta.
That is the grace of God.
Hiyo neema ya Mungu.
You are looking for a place to rest, and then you meet God looking for you.
Unatafuta mahali pa kupumzika, alafu unakutana na Mungu anakutafuta.
And this is what God said, that even when I was punishing you,
Sikia hiki Mungu anasema, hata wakati ambapo nilikuwa na maadhibu
it did not mean that I don't love you.
haikumaanisha sikuwapenda.
He said, I love you, and I have never quit loving you.
Anasema niliwapenda na sijaacha kuwapenda.
What is the grace of God?
Neema ya Mungu ni nini?
The grace of God is the favor of God.
Neema ya Mungu ni kibali cha Mungu.
The favor of God.
Kibali cha Mungu, kitu ambacho haufai kupewa.
Something you don't deserve. The grace of God.
Neema ya Mungu, neema ya Mungu.
Ambia mwenzako the grace of God. Kama utapata mtoto msichana muite Grace. Hallelujah.
Amen.
Grace is a good name.
Neema ni jina mzuri.
Hallelujah.
Amen.
They found grace.
Walipata neema. Amen.
Favor.
Kibali.
Unmerited favor.
Ni kibali ambacho hukustahili.
Grace is what saves you.
Neema ndiyo inakuokoa.
Ephesians chapter 2, the Bible says, by grace are you saved through faith.
Waefeso 2. Kwa neema umeokolewa kwa imani.
Praise the Lord.
Amen.
It is not your own, it is the work of God.
Si wewe, ni kazi ya Mungu.
The grace of God is what saves you.
Kazi ya Mungu ndiyo inakuokoa.
And it is the grace of God that keeps you in salvation.
Na ni neema ya Mungu inakuweka katika wokovu.
So what is the grace of God?
Neema ya Mungu ni nini?
The grace of God is the influence of God upon the heart of man.
Neema ya Mungu ni ile hali kuwezeshwa kwa Mungu katika mioyo ya binadamu.
Ushawishi wa Mungu ndani ya mioyo ya wanadamu ambao inawafanya wanadamu kumkubali Yesu, alafu hiyo neema ndiyo inawahifadhi katika wokovu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilipokuwa university kulikuwa na vijana wawili. Ushaona vijana wako na moto. Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wako na moto, moto, fire. Na hiyo moto walikuwa wanatumia kuwacondemn watu wengine. Kuwa condemn ni kufanya nini? Kuwahukumu. Kiangalia mtu anasema huyu hata hajaokoka vizuri. Nikaambia ndugu yangu, wacha na hawa. Hawa hawajui neema ya Mungu.
Amen.
By the time tulikuwa tunafika fourth year, huyu mwenye alikuwa anacondemn alipata girlfriend.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndio alisikia, akisikia ndugu wako katika mahusiano.
Amen.
Unajua university ni watu wazima, si ni kweli? Uko na kwa mahusiano ukitarajia kuoa. Sasa yeye akisikia anaanza kumcondemn, anasema huyu ni mtu wa kimwili, he is a carnal Christian. Acha yeye apate rafiki yake msichana. Alikuwa na shida kwa nyumba yake na ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Hapo ndiye akajifunza wokovu unahitaji neema ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The grace of God is what is the influence of God upon the souls that stands them to Christ and keeps them, strengthens and increases their Christian faith.
Neema ya Mungu ndio ushawishi wa Mungu katika mioyo, katika nafsi, inawabadilisha kwa Kristo, inawaweka, kuwatia nguvu na inaongeza uwezo wao wa Kristo, imani ya Kristo.
Kwa hivyo kama uko hapa Wanaogopa kuokoka.
Amen.
Kuna vijana wanaogopa kuokoka. Nasema nitaokokaje bwana? Nikiokoka bwana mimi sitaki niokoke alafu nianguke. Nani alikuambia ukiokoka utaanguka? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeokoka over 23 years now na sijaanguka. Ni kwa nini? Sio kwa sababu mimi ni mzuri, kuna neema inanihifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu. Ambia mwenzako neema ya Mungu. Mwambie neema ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Wacha tuangalie kazi ya neema katika maisha ya Mkristo.
Amen.
Number one, ni neema ya Mungu ndio, it is the grace of God that meets all our needs.
Ni neema ya Mungu ndiyo husuluhisha mahitaji yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The grace of God.
Neema ya Mungu.
Listen, there are different types of graces.
Kuna tofauti aina nyingi ya neema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu punga mkono hivi kama tuko pamoja.
Amen.
There are different types of graces.
Kuna aina nyingi ya neema.
There is the grace of God for meeting all your needs.
Kuna neema ya Mungu ya kusuluhisha mahitaji yako ya kawaida.
Praise the Lord. All.
Amen.
Sio ya kawaida, all.
Yote, all, yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
All your needs.
Mahitaji yako yote.
There is such a grace.
Amen. Kuna imani kama hiyo, neema kama hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna neema ambayo inakupatia vitu ambavyo hata wewe ukijiangalia unasema haki mimi sifai kupata vitu kama hizi. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema. It is a grace.
Ni neema.
Ambia mwenzako it is a grace. How can you explain
Unaweza elezaje
someone giving you money?
mtu akikupa pesa,
You just shared your problem.
umemweleza tu shida yako.
You have heard pastor saying my dad was sick.
Umesikia baba mchungaji akisema baba yangu alikuwa mgonjwa.
Nilimwacha hospitalini nikakuja kuhudumu na lakini ameshaenda nyumbani sasa hivi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipokuwa huko Kisumu kuna procedure angefaa kufanyiwa na ilikuwa inahitaji 20,000. Unajua private hospital haifanyi kwa public, inafanya private. Private lazima ulipe pesa kwanza, hata kama unakufa utakufa tu. Kama huna pesa utakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema lazima ulipe 20,000. Na hiyo sasa nimetumia pesa nilikuwa nayo ikaisha. Nikapigia rafiki yangu mwingine nikamwambia bwana, unajua daktari anaweza fanya hii kitu na SHA. Kitu gani? Nikamwelezea. Akasema hapana, sijui. Nikamwambia saa hizi najaribu ku raise 20,000 ili mzee afanyiwe hiyo kitu. Akasema ni sawa. Nitumie namba yako ya M-Pesa. Nikatuma. Nikadhani atanitumia 2000. Kaona message imeingia. Nikasema ai, abarikiwe ametuma 2,000. Kuangalia vizuri si 2,000, ni 20,000. Bwana Yesu, hiyo unaita aje?
Amen.
Neema. Ambia mwenzako neema.
Neema.
Neema inaweza tafuta kijana mweusi kama mimi impatie mke mzungu. Bwana Yesu asifiwe. Neema. Ambia mwenzako neema. Haleluya.
Amen.
Neema inaweza kukupata kama hauna hata nyumba na mtu aseme nitakujengea nyumba. Neema. Ambia mwenzako neema.
Amen. Amen.
Inaitwa neema ya Mungu, the grace of God.
Amen.
Umejua Wakristo wengi hawajaelewa neema ya Mungu. Tunang'ang'ana kwa nguvu zetu. Mchungaji anajenga kanisa kwa nguvu yake na ukora mingi na ujanja mingi. Unahitaji tu neema.
Amen.
Ambia mwenzako neema.
Neema.
Kuna neema ya kukidhi mahitaji yako yote. Haleluya.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 9.
Wakorintho wa pili mlango.
Soma tu hapa, iko hapa, iko hapa, Kiswahili iko hapa. Inasema, and God is able to make all grace abound toward you.
Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema Mungu anaweza kuwajaza kila neema. Hiyo inamaanisha kuna tofauti, kuna neema tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna huyu mtangazaji anasema Mungu ambaye anajalia watu neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema Mungu anaweza kuwajaza kila neema kwa wingi ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna.
Amen.
Sijui kama enda usome hiyo Biblia taratibu bila haraka. Hiyo ni one scripture huwa nasoma naisoma naacha tena narudi natembea narudi na hii inasema aje? Nasema Mungu anaweza kuwajaza kila neema kwa wingi ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii tafsiri inasema God is able, tafsiri, God is able to make all grace,
Mungu anaweza kufanya neema, kila neema yote,
every favor and earthly blessing.
kila kibali na baraka za ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Earthly
Baraka za
Hamuongei, umeshakasirika.
Baraka za ulimwengu.
Hallelujah.
Amen.
Earthly
Baraka za ulimwengu huu Zije kwako.
come to you. Praise the Lord.
Amen.
That God is able.
Kwa Mungu ana uwezo.
He is not just able.
Si hana uwezo tu, Ana haja, tamani Akufanyie wema.
He is also willing. Anatamani akufanyie wema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnakumbuka story ya Mefiboshethi? Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati nikisoma hiyo story naona neema ya Mungu. Daudi aliuliza, je, hakuna mtu kwa nyumba ya Sauli ili nimtendee mema kwa ajili ya baba yake Yonathani?
Amen.
Sio kwa ajili yake, kwa ajili ya baba yake.
Amen.
Mungu anakutendea mema si kwa ajili yako mtumishi, ni kwa ajili ya Yesu. Hiyo ndio neema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Ambia mwenzako the grace of God.
Neema ya Mungu.
Earthly blessing.
Baraka za ulimwengu huu.
Hallelujah.
Amen.
Come to you in abundance so that you may always, always, and under all circumstances, whatever the need be,
Ije kwako kwa wingi, ili kila wakati, katika hali zote, kila mahitaji yote,
you be self-sufficient.
Ujiwezeshe.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
That is a grace.
Hiyo ndio neema.
Kuna neema ya mali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neema ya nini?
Mali.
Sio kila tajiri unaona ni devil worshiper. Hiyo ndio kitu imeweka Wakristo wengi kwa umaskini.
Amen.
Sema yule jamaa, ile pesa yote, yule jamaa anaabudu shetani. Yaani Mkristo anaamini Mungu wake ni kiwete, Mungu wake amekatika mikono, Mungu wake ni kipofu, Mungu wake hana uwezo wa kumpea mali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja nitakuja hapa na gari kubwa mpaka mtasikia kulia.
Amen. Piga
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikia? Sikia, kuna neema ya mali. Abrahamu alikuwa tajiri, alikuwa na watumishi 300, na Biblia inamuita baba wa imani. Biblia inamuita rafiki ya Mungu. Wewe unaona rafiki ya Mungu ni tajiri. Angalia Sulemani, anaitwa aje? Anaitwa Jedidaya, ambaye inamaanisha anayependwa na Mungu. Mungu alipatia mali. Haleluya. Kuna neema ya mali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anakidhi mahitaji yako yote. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Verse 9. Kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Sikiza, wakati Mungu anaachilia hii neema, hii neema haiji kwa maisha yako ili umejua watu wengi hawabarikiwi kwa sababu gani? Ni wa binafsi. Ni wa? Si mnasikia youth leader anasema tuna operate kwa madeni. Imagine wewe pastor umetuma watoto wako wakuja hapa, enda tu kama na hujampa pesa. Na hapo unataka neema ya mali. Itaenda kwa jirani kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Lazima hii neema, ili neema hii ifanye kazi. Biblia inasema mstari wa 10, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye ataongeza mazao ya haki yenu, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote.
Amen. Amen.
Neema hii inakuja kwa watu wakarimu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Si mtu maligumu. Huko Kianza kuna mtu anaitwa Maligumu. Unampata anatembea na slippers na amejenga ghorofa. Alafu atakufa ache hiyo mali hapo, watoto wake waanze kuuza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Binadamu tuna shida. Yaani Mungu amekubariki na mali, hutaki kukula, unaweka, alafu ukishakufa watoto wanauza ama wanaanza kupigana, wanaenda koti. Bwana Yesu asifiwe. Hii neema inashuka kwa wale watu ambao ni wakarimu. PAG mnanisikia? Neema ya mali inashuka kwa wale watu walio sikiza. Mungu anawatafuta watu ambao atawatumia kuwabariki wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu sikiza, anasema Mungu anapenda wale watoao kwa moyo. Anawapenda. Sisi sote tunapendwa na Mungu, lakini kuna watu wanapendwa zaidi. Ukisoma tafsiri nyingine, the Bible says that God loves and is unwilling to abandon.
Tafsiri hiyo.
Mungu anapenda na hana matumaini ya kuachilia
Kuwaacha those who give with joy.
wale ambao wanapenda wanaotoa kwa furaha.
That he is not willing to leave them, he's not willing to abandon them.
Yaani hayuko tayari kuwaacha
Those people whose heart is in their giving.
wale ambao mioyo yao ii katika kutoa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambie mwenzako usikuwe mkono gamu. Kuna mtu hapa akipata shida hatalipa tithe. January watu hawalipangi tithe. Mimi mwenyewe kanisa yangu ni ya watoto, hawalipangi tithe, so sina shida. Si ati ni pesa nataka. Bwana Yesu sinawasaidia. January si ndio wakati watoto wanaenda shule. Hapo tithe inapungua. Ambia Mungu si hata wewe unaelewa. Ni hao watoto ni wewe ulinipea. Ni kwa sababu hujaelewa. Mimi babangu anaita every month he needs a lot of money for treatment. But kitu niliamua, niliambia Mungu that I will tithe even if he's going to die, I will still tithe. Niliamua hivi. Na nikaambia Mungu na tithe, na kuna wakati sikuwa nalipa tithe. Ukweli. Wacha niwaambie. Nilikuwa hata nikilipa nalipa nusu. Kama nafaa kulipa 10,000 nalipa 5. Nasema Mungu, 10 ni mingi. Ai, nipe yote. Na nikagundua hiyo wakati every end month watoto wanaugua napeleka hosi. Na natumia ile 5000 nilibakisha ndio natumia kwa tiba. Na saa zingine inazidi. Na mke wangu ako hapa, anajua, anaweza waambia ni ukweli. Na tulipoamua kulipa tithe faithfully, watoto walipona, siku hizi yani wako wazima, they are very healthy. Hata daktari yule watoto ananipigianga na unaendeleaje? Yani amemiss pesa zangu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sikiza, giving is good for you.
Kutoa ni kwema kwako.
So when I decided that even if my dad is very, I will still pay tithe. Do you know what happened? Mungu aliwawezesha ndugu zangu, akaleta mpaka cousins. Bwana Yesu asifiwe. Wanatuma hela tu. Nikamwambia bwana kuna naandika kwa group tunapeleka mzee Kisumu. Pesa inaanza kuingia, inaingia, inaingia. Mpaka saa zingine nasahau kutumia zangu. Usicheze na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ambie mwenzako neema. Ambie mwenzako neema. Kwa hivyo kama uko hapa na wewe sadaka yako umeokoka 10 years, 20 years, na wewe ukitaka kwenda kutoa sadaka every morning unaenda kutafuta change. Unasema naenda kutafuta sadaka. Hiyo tabia wachana nayo. Kuna mtu ako hapa na ni pastor, si hawa huko nyuma. Hajawahi pea Mungu sadaka ya 1,000, hajawahi. Elfu ndani. Elfu. Awe hajawahi, inamuuma. Ni kwa sababu hujaelewa neema, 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 neema ya ukarimu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neema ya ukarimu. Haleluya. Na hiyo neema ndiyo Mungu anatumia kuachilia baraka ndani ya maisha ya watoto wake. Sikiza, Mungu akiachilia hii neema juu ya maisha yako, kuna vitu zitaanza kufanyika. Ukisoma kitabu cha Kutoka 3:21, soma tu hapa ndugu yangu, usijisumbue.
Kutoka 3:21.
Na moja.
Tena nitahakikisha Wamisri wanawapendelea Waisraeli,
Sikiza, anaambia Waisraeli walikuwa watumwa kule Misri. Si mnajua hivyo? Walikuwa, we soma tu Biblia, wacha nihubiri sasa. Waisraeli walikuwa watumwa. Walikuwa watumwa. Sasa Mungu anawaambia Musa, nitafanya wa Misri wawapendelee Waisraeli.
na mtakapoondoka Misri hamtatoka mikono mitupu.
Mtakapoondoka Misri, hamtatoka mikono mitupu. Yaani Mungu atawapatia kibali, na ukipewa kibali, kitu ambacho kinaanza kutokea ni kwamba watu wanaanza kukupatia vitu zao. Haleluya.
Amen.
Wangapi wananisikia? Nawafundisha vizuri ama nawapotezea muda? Niko sawa? Anipigie makofi basi.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Sikiza, hii neema ikishuka, hata adui yako yule ambaye amekuwa akikutesa ataachilia pesa zake zikusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawa watu walitesa Waisraeli, lakini Mungu alisema hamtatoka mikono mitupu. Si mmefanya kazi miaka 40, miaka 400, hamtatoka mikono mitupu. Hamtatoka mikono mitupu.
Amen.
Lazima kitu Mungu ataachilia neema, na hiyo neema itawasababisha watesi wenu wawapatie mali. Endelea kusoma.
22. Kila mwanamke Mwebrania atamwomba jirani yake Misri Au mgeni wake aliye nyumbani kwake, ampe vito vya fedha na dhahabu pamoja na nguo.
Atampatia dhahabu, fedha na nguo.
Vito.
Sikiza, mwenyewe Biblia inasema Waisraeli walikaa jangwani miaka 40 na nguo zao hazikuwahi zeeka, viatu hazikuwahi panuka, hazikuwahi finya miguu yao. Unajua mara nyingi huwa tunadhani ni kwamba walikuwa wanavaa nguo moja. Yaani zile mavazi ambao wana wa Israeli wa Misri waliwapatia ilikuwa mingi mpaka for 40 years nguo haikuwahi zeeka. Wewe ushainunua suti unakaa nayo miaka 40 haijawahi zeeka na bado inakutosha. Ukinona inanona na wewe, ukikonda inakonda na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya neema. Haleluya. Mnanielewa? Wakatoka, walikuwa na pesa nyingi, walikuwa na dhahabu nyingi. They did not lack anything because of the grace of God.
Yes.
Can you read chapter 12?
Chapter 12.
It's here.
Kutoka 12:35 hadi 36. Sema Waisraeli walikuwa wamekwisha fanya kama Mose alivyowaagiza hapo awali. Waliwaomba Wamisri wawapatie vito vya fedha, dhahabu na mavazi. Naye Mwenyezi Mungu alikwisha wafanya Waisraeli wapendwe na Wamisri.
Sikia, yani unapendwa mpaka na adui. Mtu ambaye alikuwa akikutesa, sasa Mungu amesababisha. Unajua kuna watu hapo wanateseka ni kwa sababu hujapokea neema. Leo naomba Mungu aachilie neema yenye itakusurprise. Tuseme tu amina.
Amen.
Upokee nini? Ambayo itafanya huyo jirani yako ambaye amekuwa akikuchukia akuitie kuku akwambie chukua hii. Neema. Hiyo ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pastor, unaweza pokea neema mpaka yule mshirika mkono gamu kabisa. Mungu amsumbue usiku kucha. Amwambie huyu pastor hujawahi mpea kitu.
Amen.
Chukua mpelekee. Ni neema.
Amen.
Haleluya. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Haleluya.
Nao Wamisri wakawapa kila kitu walichoomba. Ndivyo Waisraeli walivyowapokonya Wamisri mali.
Waliwapokonya. Imagine you are a slave and you are snatching your boss's wealth. Waliacha Wamisri masikini. Unacheza neema, ambia Mungu neema.
Neema.
The grace of God.
Neema ya Mungu.
Kuna neema ambayo inaleta vitu katika maisha. Sikiza, kuna kijana yangu fulani saizi ni mhubiri, nilimfunza, niliona anang'ang'ana. Jamaa anavaa kiatu mpaka kiatu inakaa yani mpaka anakuwa bolegged, yani anakuwa mtu mwenye miguu. Juu kiatu soli imeisha upande huu, sasa anatembea hivi. Nikamwangalia nikajua huyu kuna kitu hajajua. Nguo anavaa mpaka anaosha mpaka kala ina change. Nikajua huyu kuna kitu, nikamkalisha chini nikamwambia umejua sio kila kitu ambayo unaona niko nayo nimenunua na pesa zangu. Kuna zingine neema imeleta. Nikamfunza kuhusu neema. Nikamwambia ili hii neema ifanye kazi lazima wewe pia uanze kuwa mtu ambaye anapeana, anatoa. Na akaanza kufanya hivyo. Ilifika wakati huyu jamaa kuna aliombea mama fulani akapona, aliombea mtoto wake. Huyu mama akamwambia kila mwezi nitakuwa nakushonea nguo mpya. Bure, si ati analipa. Mpaka nikamwambia sasa imetosha, umechukua nguo za kutosha, sasa acha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna neema ambayo inafanya kazi. Sio kila kitu uko nayo lazima ununue na pesa zako. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Okay. Number 2. Kuna neema ambayo inakusaidia kukataa maovu.
Amen.
Vijana sikiza. Vijana wewe.
Hey.
Hebu punga mkono hivi kama wewe kijana, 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 vijana. Aha, haleluya. Sikieni hii vijana. Kuna neema ambayo inakusaidia kukataa maovu. Tito 2, Titus, fungua hii chapter 2 verse 11. Titus chapter 2 verse 11. Nasema for the grace of God, tafsiri tu twende. For the grace of God that brings salvation
Kwa neema ya Mungu iletayo wokovu
has appeared to all men.
imeajilia watu wote.
It teaches us to say no
Inatufundisha kusema hapana
to all ungodliness and worldly pleasures and to live self-controlled life.
kwa vitu ambavyo si vya kiungu na tamaa za ulimwengu na kuishi maisha ambayo ni ya kiasi,
Kiasi. Upright and godly lives
iliyosimama vizuri na ya kiungu katika kizazi hiki.
in this present age. Kuna neema msichana, wasichana sikia, kuna neema ambayo inakusaidia kusema no, kusema Kusema Unajua wasichana wengi hawajui kusema no.
No. Hapana.
Yeye anaongelesha tu na kijana. Kuna neema inakusaidia kusema hapana. Hiyo mambo mimi sitaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni neema. Neema iletayo wokovu imeonekania watu wote, na hii neema ndio inatusaidia kusema hapana kwa maovu. Ni neema. Usitegemee nguvu zako. Sema mimi nitasimama. Hii mwaka nitasimama. Hapana. Ukiongea hivyo utajua hujui. Nenda kwa Mungu mwambie, Baba, achilia neema. Neema ya kupinga maovu katika maisha yangu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna neema ya kukataa maovu. Nuhu alipata neema machoni pa Mungu.
Amen.
Genesis chapter 6 verse 8. Inasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Nuhu akatengeneza safina. Sikia, wakati Mungu alikuwa anataka kuangamiza ulimwengu kwa sababu ya dhambi, kuna mtu mmoja alipatikana na alipata neema. Si ati Nuhu alikuwa mzuri sana. Si mnajua Nuhu alikuwa mlevi.
Amen. Amen.
Na alikuwa analewa mpaka anavua nguo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akalaani mpaka mtoto wake. Lakini kilichomhifadhi ilikuwa ni nini?
Neema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema Nuhu alipata neema.
Amen.
Neema ya Mungu. Ambia mwenzako neema ya Mungu.
Neema ya Mungu.
Mwambie mwenzako neema ya Mungu.
Neema ya Mungu.
Sema ninahitaji neema.
Nahitaji neema.
Amen. Number 3. Acha niende haraka haraka tumalize. Kuna neema ya huduma. The grace for ministry.
Neema ya huduma.
Hii sasa ni kwa wachungaji, sikiza. Kuna neema ya Mungu kwa ajili ya huduma. Ukifanya huduma kwa nguvu zako, unaweza chukua kamba pande maembe ujinyonge. Huduma ni ngumu. Kwa sababu katika huduma una deal na watu ambao they are not answerable to you. You may think they are answerable to you, but they are answerable to God. Umesahau.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The congregation is not answerable to you.
Umati haukuheshimu wewe.
They are answerable to God.
Wanamheshimu Mungu.
So sometimes unawaambia fanyeni hivi, wanakataa tu. Hakuna utawachapa.
Amen.
Hakuna kitu utawafanya. Si ni ukweli?
Amen.
Ndio maana unahitaji neema katika huduma.
Amen.
Neema ambayo itafanya watu wakusikilize. Ukiongea ni kama Mungu ameongea. Mungu alimwambia Yoshua ya kwamba leo nitakutukuza machoni pa Israeli. Na Biblia inasema Israeli itakusikiliza jinsi ilivyomsikiliza Musa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni neema ambayo Mungu analeta kwa huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni neema. Masomo ni mzuri, lakini kuna kitu neema inaleta ambayo hata theological school haiwezi kukupatia.
Amen.
Unaweza jua kuongea na watu wa kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo anasema hivi. 1 Corinthians chapter 15 verse 8.
Korintho wa kwanza mlango 15 mstari wa 8.
Soma.
Neno la Mungu lasema, na mwisho wa watu wote alinitokea mimi kama ni mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake.
Yaani Mungu alitokea kila mtu, alafu akangoja Paulo akamtokea wa mwisho. He was like the last one ambaye kama alikuwa amesahaulika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Yesu alimtokea. Alafu anasema maana mimi ni mdogo katika mitume.
Amen.
Unaweza kuwa hapa pasta, kanisa yako ni ndogo kwa makanisa yote. Unaweza kuwa hapa wewe ni pasta na umedharauliwa kushinda wachungaji wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukipokea neema ya Mungu, watu watashangaa, what is going on?
Amen. Amen.
Mbona maisha yameweza kubadilika? Mbona huyu mtu siku hizi akiongea tunasikia kitu inafanyika ndani? Ni neema. Biblia inasema nilikuwa mdogo kwa mitume wote, nisiyestahili kuitwa mtume kwa sababu niliudhi kanisa la Mungu, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kuna neema ambayo Mungu anaachilia kwa ajili ya huduma. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Utumikie Mungu bila kustruggle.
Amen.
Utumikie Mungu bila kuumizwa moyo.
Amen.
Utumikie Mungu kwa furaha.
Amen.
Na Mungu akusaidie. Wachungaji tunahitaji neema. Tunapomtumikia Mungu, watoto wetu pia wasaidiwe na Mungu.
Amen.
Mungu awapiganie. Familia zetu Mungu azipiganie. Ni neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja? Neema. Paulo anasema lakini kwa neema mimi nilivyo jinsi nilivyo. Na anasema hii neema yake iliyokuwa juu yangu ikukuwa bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. He says that I labored, nilifanya kazi, tafsiri, I labored more than all of them.
Nilifanya kazi Kuzidi wote.
Alafu anakumbuka kwamba sio mimi, it was the grace of God that was upon me.
Ilikuwa neema ya Mungu ilikuwa juu ya.
Listen to me, man of God.
Sikiza mtumishi wa Mungu.
Listen to me, woman of God.
Mke wa Mungu.
The grace of God gives you strength to serve God.
Neema ya Mungu inakupa nguvu za kumtumikia Mungu.
Praise the Lord.
Amen.
The grace of God gives you strength to serve God.
Neema ya Mungu inakupa nguvu za kumtumikia Mungu.
That you can work harder than all the pastors.
Unafanya bidii kuliko wachungaji wote.
When you learn to access the grace of God.
Ukijifundisha kufikia neema ya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Saa zingine unaamka asubuhi umepewa ujumbe na hiyo ujumbe ukiangalia hata I make sense. Ambia Mungu achilia neema.
Achilia neema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukiomba hivyo, ukihubiri, unaona mabadiliko yanaanza. Maisha ya watu yanaanza kubadilika. Ni kwa sababu ya neema. Matendo ya Mitume 4:28, Biblia inasema hata walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 33, Mitume 4:33 nasema, na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwa Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao. Neema nyingi ikawa juu yao. Neema nyingi ikawa juu yao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuna neema nyingi Mungu anaachilia kwa kumtumikia Mungu. Usitumikie Mungu kwa nguvu zako. Usitumikie Mungu kwa experience yako. Usitumikie Mungu kwa kusema mimi nimeenda Nyang'ori Bible College, nimerudi sasa. Forget about that kidogo and focus on the one that gives grace.
Amen.
Tell him, Father, give me grace.
Amen. Mwambie Baba nipe neema.
And you will see what God will do.
Na utaona Mungu atafanya.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna neema Mungu anaachilia kwa ajili ya udhaifu wetu.
Amen.
The grace for our weaknesses.
Neema kwa ajili ya udhaifu wetu.
That is the next grace I'm talking about. The grace for our weaknesses.
Neema kwa ajili ya neema udhaifu wetu.
Hii dunia hata ufungiwe kwa nyumba peke yako na useme mimi sitaki majaribu, majaribu bado itakuja hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wimbo tunasema Kristo anajua unyonge wetu. Neema ndiyo inakufunika unyonge wako, udhaifu wako kama binadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Mungu angekuwa anaangalia ukamilifu wetu, hakuna pastor hapa angekuwa ameitwa. Pastor anasema uongo ama ukweli? Nini ambacho kinafunika udhaifu wetu? Neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neema ya Mungu. Ambia mwenzako neema.
Amen.
Wakorintho wa pili 12
Korintho wa pili 12
mstari wa 9. Hebu soma.
Mstari wa 9.
Anzia mstari wa 7.
7, neno Mungu anasema, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi. Kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi.
Wachungaji, umejua Mungu ni Mungu wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnakumbuka Yakobo? Mnakumbuka Yakobo, si ndio? Yakobo alikuwa mtu ambaye amezoea kupigana ili apate baraka, ametumia ukora akapata. Akaenda kwa anko yake akatumia ujanja akapata mali. Alipokuwa anarudi na ndugu yake Esau anakuja, na Esau alikuwa mtu mkali, anakuja. Yakobo akaogopa. Biblia inasema akaachwa peke yake, na hiyo ni Genesis 32. Akaachwa peke yake, akaanza kumlilia Mungu, akamwambia Mungu, unisaidie, ndugu yangu anakuja na ni mtu mkali, anaweza kunidhuru. Mungu alifanya nini? Badala Mungu amuongeze nguvu, Mungu aliguza hapa, unaona hapa, akagonga hivi, hiyo mfupa ya hapo ikateguka. Yakobo akakuwa kilema. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kukutana na ndugu yake ambaye anataka kumuua na sasa ni kilema, anatembea hivi. Na alikuwa kilema miaka yake yote, kwa sababu Mungu aliona huyu mtu anategemea nguvu zake, wacha nimpee ulema kidogo ili nitegemee mimi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo pia alipewa mafunuo mengi na Mungu akasema, huyu nikimwacha ataingiwa na kiburi, wacha nimletee mtu amsumbue mwiba. Ikaanza kumdunga. Watumishi wa Mungu, saa zingine mwiba inakuja inakudunga, na si ati Mungu amekuacha. Mungu anataka kukukumbusha kwamba wewe ni binadamu.
Amen.
Usijione kama Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo utaomba Mungu aiondoe mwiba, Mungu atafanya nini? Tusome vile Mungu alimwambia huyu mtumishi wake. Mstari wa 8.
8. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke.
Alisema alisihi Mungu mara ngapi? Watu wameanza kulala. Hebu punga mkono hivi kama umelala. Haleluya. Uliolala wote, haleluya. Mwamshe kama mtu amelala kando yako, mwamshe. Mwambie namalizia. Ehe, alimsihi Mungu mara tatu. Mstari wa 9 Mungu akamwambia aje, neema yangu ya kutosha, maana uwezo wangu hutimilika katika udhaifu. Wakati unajihisi kwamba wewe ni mdhaifu, wakati unajihisi kwamba umechoka au hata hutaki kuendelea na wokovu, hapo ndipo Mungu huachilia neema yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati watoto wamefukuzwa karo ya shule na kesho inafaa uende uhubiri, unaambia watu watoe sadaka, wanatoa shilingi 50. Usichoke. Biblia inasema katika udhaifu wako hapo ndipo nguvu zangu zinaonekana.
Amen.
Haleluya. Wakati watu wanasema wewe hutaenda mbali, wanakudharau, wanaona wewe haufai. Sikiza mtoto wa Mungu, hapo ndipo Mungu anadhihirisha nguvu zake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema anawachukua wale walio chini na anawainua na kuwaketisha na wafalme. Hiyo ni neema ya Mungu. Kwa hivyo nimekuja kukutia moyo mtoto wa Mungu, usikate tamaa, usichoke. Wakati unahisi kwamba umelemewa, kimbia kwa Yesu. Anasema njooni kwangu nyinyi mliolemewa mizigo mizito, nami nitawapatia neema ya kuwapatia pumziko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo usikate tamaa. Wakati unahisi umechoka, umejua Mungu ameketi kwenye kiti cha enzi, na hicho kiti sio kiti cha hukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa Mungu kukaa kwenye kiti cha hukumu bado atakaa wakati wa kuhukumu dunia. Saa hizi Mungu amekaa kwenye kiti kinaitwa kiti cha rehema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Waibrania 4:16, 15, 16 inasema njooni kwa ujasiri. Acha nisome. Iko wapi? Nasema hivi, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi na mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi.
Amen.
Basi tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri.
Amen.
Mungu amekaa kwenye kiti kinaitwa kiti cha neema. Haleluya.
Amen.
Alafu inasema tukikaribie kwa ujasiri ili tupewe rehema na tupate neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Amen.
Mungu ameketi kwenye kiti cha neema. Haleluya.
Amen.
Wakati unahisi wewe ni dhaifu, nenda kwa ujasiri. Wakati unasikia dhambi fulani imekulemea, usitoroke, usitoroke kwa kanisa, usiache Mungu. Wakati unaona kwamba watu wanajua dhambi zako, unajua sasa pastor alijua nilifanya hivi, mimi nitaachana na kanisa. Mungu anasema usitoroke, anasema njoo kwa ujasiri. Njoo. Kwa nini? Kwa sababu yeye alijaribiwa vile wewe ulijaribiwa, na anaelewa udhaifu wako. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanabarikiwa mpaka hapo? Kuna neema ya kufunika unyonge wako.
Amen.
Sikiza, nikimalizia. Mjue unaweza kuwa unatoka katika familia maskini sana, lakini Mungu akiachilia neema juu yako, watu wakikuangalia wanaona wewe unatoka katika familia ya gavana. Unajua hivyo kweli? Ni neema. Neema. Unaweza kuwa pastor hata hukusoma vizuri sana, lakini ukisimama kuongea watu wanadhani uko na masters na PhD. Ni neema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neema inafunika udhaifu wetu.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ushaiona watu wawili ambao wamependana, sura zao, unajua kuna watu wazuri na kuna watu wazuri. Kuna watu wazuri ama warembo na kuna wale warembo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu warembo wakioana wawili, alafu napata watoto wanaotoka hapo ni watoto warembo. Unaangalia unashangaa, mbona hao watu hawafanani na watoto wao? Ni neema. Yesu asifiwe. Ni neema.
Na watoto wa pastor ni watoto wa sura zingine nzuri nzuri na sura. Ukiangalia pastor na mke wake kama Mungu aliwaumba kama amechoka. Lakini watoto ambao wanatoka pale ni sinasema ukweli. Sema neema. Haya, sasa utafanya nini utembee kwa neema? Number 1, maombi. Hapo sasa amshe mwenye analala. Maamshe. Maombi. I'm finishing. Prayer. Ambia mwenzako prayer.
Prayer.
In the book of Acts chapter 4
Matendo 4
verse 31.
31.
The Bible says, and when they had prayed,
Neno Mungu linasema, na walipokwisha kumwomba Mungu,
the place was shaken where they were assembled,
mahali pale walipokusanyika pakatikiswa,
and they were all filled with the Holy Spirit,
wote wakajaa Roho Mtakatifu,
and they spoke the word of God with boldness.
wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
And verse 33, the Bible says, and with great power they gave witness of the resurrection of Jesus.
33. Na jamii yote walioamini na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi,
Soma hapo. And great grace was upon them.
na neema nyingi ikawa juu yao wote.
Tafadhali sikia.
Amen.
Hao watu walijaribu kupingwa, wakashikwa, wakaingizwa gerezani. Na walipotoka hapo, Biblia inasema wakaenda wakakutana, wakaomba. Na walipokuwa wanaomba, mahali walipokuwa pakatingizika. Mungu alituma tetemeko la ardhi. Kuna watu hapa wanachukulia maombi kama kitu cha kawaida. Maombi sio kitu cha kawaida. Maombi ni kitu ambacho kinatingiza mbingu na dunia. Haleluya.
Amen.
Kama unataka kutembea na neema nyingi, kuwa mtu wa kuomba. Badala ya kuwapigia watu simu ukiwasumbua, nisaidie mtoto wangu atakosa karo. Mbona usiende kwa baba yako aliye mbinguni na ukae kwa uwepo wake siku tatu, ukimwambia Bwana achilia neema ya fedha, na uone kama Mungu ataamsha mtu usiku amwambie nenda kwa mtu fulani umsaidie. Maombi inaongeza neema katika maisha yetu. Walipoomba, Biblia inasema Mungu alishusha Roho Mtakatifu na akaachilia neema na nguvu, na wakaanza kufanya ishara na miujiza mpaka wale watu waliokuwa wanawapinga wakashindwa kuwapinga tena. Bwana Yesu asifiwe. Prayer releases grace.
Ne maombi huachilia neema.
Alabarakoseketa. Young people, listen to me.
Vijana nisikize.
Young people, listen to me.
Vijana nisikize.
You must be young people who pray.
Kwa vijana ambao wanaomba.
Hallelujah.
Amen.
Mnasikia vijana?
Amen.
I told you my story. Nilikuwa naingia ndani ya sugar cane kuomba. Nalilia Mungu huko. Because I know what prayer does.
Najua kile ambacho maombi yanacho.
Inaachilia neema. Bwana Yesu asifiwe. So ukitaka kutembea kwa neema, kuwa mtu wa kuomba. Tusiachie maombi intercessors peke yao. Hapana. Every child of God is an intercessor.
Kila mwana wa Mungu ni mwombezi.
Ambia mwenzako wewe ni mwombezi. Hajasikia, mwambie wewe ni mwombezi. Mwambie kwa Kimaragoli wewe ni mwombezi. Amwambie, mwambie. Msalizi. Kuna watu wanajiitaga wasalizi na wamejenga nyumba nyingine hivi iko na giza ndani. Ukiwa na shida zako unaingia huko unamwambia shida zako. Acha hiyo. Hiyo ni ukora. Sikiza, kila mtoto wa Mungu anaweza kuomba Mungu na Mungu asikie na Mungu akajibu maombi yake. Yesu alisema Luka 18 that men ought always to pray.
Watu wanastahili kuomba kila wakati, kuomba bila kukoma.
Always to pray without fainting. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema watu wote waombe bila kukoma. Sasa wewe ni mtoto wa Mungu, you are too lazy to pray. Unakula from January to December. Every day unakula 3 times a day. Breakfast, lunch, supper. Ukimiss chakula moja unakasirika. Mpaka hasira yako inaweza chemsha maharage. Ati hukukula lunch, umefura. Umevuta mdomo mpaka mgeni akiingia kwa boma na kutana na mdomo yako kwa gate ati hukukula lunch. Hauwezi hata fast. Bwana Yesu asifiwe. Listen, if you want to walk in grace, you must be prayerful.
Unapotaka kutembea katika neema lazima uombe.
Prayer is the power of the church.
Maombi. Maombi ndizo nguvu za kanisa.
Prayer is the backbone of the church.
Maombi ndio uti wa mgongo wa kanisa.
The early church used to pray.
Kizazi cha kitambo lilikuwa linaomba.
When PAG came to Kenya, those founders, the missionaries were prayerful.
Waanzishaji walikuwa naomba.
I have read their story. They went to the mountains to pray and fast.
Nimewasoma historia yao.
Walienda mlimani kuomba na kufunga.
We cannot neglect prayer.
Hatuwezi acha maombi.
We cannot abdicate our responsibility of prayer to the intercessors.
Hatuwezi acha maombi yetu kwa waombezi peke yao.
Every child of God must be prayerful.
Kila mwana wa Mungu lazima awe mwombezi.
Are you hearing what I'm saying?
Sikiza.
When you become prayerful, God releases grace upon you.
Unapokuwa mwombezi, Mungu anaachilia neema juu yako.
God releases grace upon you.
Mungu anaachilia neema juu yako.
I pray that you receive the grace for prayer.
Naomba upokee neema ya maombi.
In the name of Jesus.
Na Yesu.
Receive the grace for prayer.
Pokea kibali cha maombi.
Hallelujah.
Amen.
When you spend time in the presence of Jesus, when you spend time in the presence of Jesus,
Kwa maombi yako uweponi mwa Mungu. Ukishika maombi nafasi katika uwepo wa Mungu.
uwepo, ukikaa katika uwepo wa Yesu Kristo, Biblia inasema neema na ukweli zilikuja kupitia Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Wakati unakaa na yeye unapokea neema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Biblia inasema Zakaria 12:10 inasema, nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba. Kuna roho inaitwa roho wa neema na roho wa uombezi.
Amen. Amen.
Ambia Bwana achilia roho neema. Ambia Mungu achilia roho na neema ya uombezi ndani ya maisha yangu. Sikiza, kuna mhubiri alikuwa ananifundisha akaniambia, dead men preach dead sermons.
Watu ambao wamekufa hubiri ujumbe ambao umekufa.
And dead sermons kill people.
Na ujumbe ambao umekufa huua watu.
So if you are a man of God here and your messages is killing your congregation,
Na kama mtumishi wa Mungu na ujumbe wako unaua watu,
the congregation is not the problem.
wale washirika si shida, ni wewe.
It is you. Seek God.
Tafuta Mungu, beba moto, utaona moto ukiwaka.
Carry fire. And you will see fire burn. John Wesley alikuwa anasema, I set myself on fire.
Yohana akasema nimejiweka kwenye moto.
Mnajua John Wesley, the founder of Methodist Church, anasema I used to set myself on fire and men come to see me burn.
Yule ambaye nilikuwa nikijiweka kwenye moto na watu wakaja kuniona vile nachomeka.
Hallelujah.
Amen.
When you are a man of God and you are prayerful,
Na ukiwa mwana mtumishi wa Mungu na maombi, watu wakuja kuona moto wako.
people will come and see you burn. Hallelujah.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Prayer.
Maombi.
My God. Salabaradushkibada. Number 2, if you want to walk in grace,
Utaka kutembea katika neema ya pili,
be full of the Holy Spirit.
jazwa Roho Mtakatifu.
Praise the Lord.
Amen.
Ambia mwenzako, be full of the Holy Spirit.
Jazwa Roho Mtakatifu.
The ancient paths.
Njia za kitambo.
The church was born by the Holy Spirit.
Kanisa lilizaliwa na Roho Mtakatifu.
We cannot neglect the Holy Spirit.
Hatuwezi tukaacha Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Amen.
That's why one of the things that I normally do anytime I go preaching to the young people,
Kila ambacho nafanya ni kile kuhubiria vijana.
I pray for them to be filled with the Holy Spirit.
Na waombee wajazwe Roho Mtakatifu.
Because I know that the Holy Spirit brings grace upon our lives.
Sababu najua Roho Mtakatifu analeta neema.
Hebrews chapter 10 verse 29, the Bible calls him the Spirit of grace.
Waibrania 10:28 inaitwa Roho wa neema.
29, 10:29.
29.
Inaita Roho Mtakatifu Roho wa neema.
Amen.
Kwa hivyo ukipokea Roho Mtakatifu, mpokea roho ya nini?
Wa neema.
Ya neema. If you want to walk in the grace of God, number 3, be full of the knowledge of the word of God.
Kuwa na uelewa wa neno la Mungu.
Wangapi wamebeba Biblia zao hapa? Hebu nione Biblia. Fanya hivi, nisalimie na Biblia.
Amen.
Nisalimie na Biblia, nisalimie na Biblia.
Amen. Amen. Amen.
Inua tu nione Biblia, nione Biblia.
Amen. Amen.
Inua alafu angalie mwenzako mwenye hajainua Biblia, muulize shida yako ni nini.
1 2 3. 1 2 3 4 5 6 7 8.
Muulize, mwangalie mwenye hajainua Biblia, muangalie, muulize shida yako ni nini.
Yako ni nini?
Mwambie umevaa suti hivyo na una Biblia.
Suti umevaa na huna Biblia.
Mwambie hii kitenge umeshona 3,000 umeshona na una Biblia.
Kitenge hapa huna Biblia.
Ongea na mwenzako, ongea na mwenzako.
No Bible.
Usiinue simu, simu sio Biblia.
Amen, amen, amen.
Hallelujah. You need the word of God. Na mtu ameinua Biblia haina nguo.
Unahitaji neno la Mungu.
Haina Genesis, haina Revelation.
Amen.
Ye Biblia yake inaanza Exodus. Na inaishia 3 John. Praise the Lord.
Amen.
The word of God.
Neno la Mungu.
Pastor, the church inatusumbua wachungaji kwa sababu umejua hakuna mtu atakufundisha kujua Mungu. Mniangalie. Kazi.
Ya mchungaji ni kukulisha, na akishakulisha unarudi nyumbani. My brother, sit down. Just sit. Dakika 5. Kunywe maji kidogo. Sikiza, kazi ya pastor sio kukufundisha Biblia kuanzia Genesis to Revelation. Hiyo ni kazi yako. Ndio maana unafaa usome Biblia. Kuna mzungu fulani alitoka Amerika akaenda China kuhubiri miaka some like 50 years ago. Ameenda amehubiri, amefungua Biblia, akaanza kusoma. Anaona kanisa hakuna hata mtu mmoja ako na Biblia. Lakini anaposoma anaona wale watu wanaongea. Anasoma nao wanakariri. Wakamwambia hiyo nasoma First Peter chapter 1. Akafungua tena ingine. Akasoma akamwambia hiyo ni Genesis chapter 37. Sasa akashangaa, na hakuna mtu ako na Biblia. Wakashangaa hii ni kanisa gani? Akawauliza kwa nini hamsomi, hamna Biblia? Anasema hapa China ni hatia kuwa na Biblia. Kwa hivyo tukipata Biblia tunararua page moja, na hiyo page tunahakikisha kila mtu ameisoma na ameiweka kwa akili yake na ndani ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Na umejua saizi wanasema kanisa ya kule Uchina inakuwa kwa kasi sana mpaka serikali imeogopa. Kwa sababu gani? Kumbe ndio maana Mungu saa zingine huwa anaruhusu mateso ishike Wakristo ili waamke. Wakati mambo iko nywee, tunapuuzilia mambo. Hauna Biblia na wewe ni Mkristo. Wewe ni Mkristo ama wewe ni Mkatoliki? Kwa sababu sisi kule Katoliki ni father alikuwa anasoma Biblia tu, alafu tunaenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Grace and peace. My brother, wake up. Come help me. Grace and peace be multiplied unto you
Neema na amani izaane kwako
through the knowledge of God.
kupitia hekima ya Mungu.
That is 2 Peter chapter 1 verse 2.
Pita wa kwanza 1 na 2.
Grace and peace
Neema na amani
be multiplied unto you, ifanywe maradufu through the knowledge of God and of Jesus Christ.
ifanywe maradufu juu kupitia hekima ya Mungu na Yesu Kristo.
The more you know God,
Zaidi unavyomjua Mungu
the more grace works upon you.
ndivyo neema inafanya juu yako.
And how do you know God?
Unamjuaje Mungu?
By studying his word. Ukitoka hapa ende uuze kuku. Utoka utembee na mguu, Migori si mbali, ni hapa tu. Uende ununue Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wachana na Biblia ya simu. Wakati mwingine unataka kusoma Biblia kwa simu, mtu anakutumia, naongea na vijana, mtu anakutumia text message kwa WhatsApp, anaanza kuchat na wewe. Nikwambia, leo ulikuwa smart chat. Unajua amesha kuconfuse. Mtachat, mtachat, ukigundua ni saa 6 usiku. Ai, nitasoma Biblia kesho. But ukikuwa na hii physical Bible, mimi kwangu kumejaa Biblia na ni Biblia safi safi, sio ile Biblia haina nguo. Safi. Unaona kama hii. Hii ni Biblia safi na nilinunua, sio nilipewa. Wewe Biblia kuanzia uokoke, Biblia zote uko nazo. Kama Mungu hakutengeneza watu wa Gideons, haungekuwa na Biblia. Yaani wewe Biblia zote ni misaada, misaada. Ndio maana hata uisomi. Ukinunua Biblia, hii Biblia nilinunua 3,500. Inaniuma na huwa naisoma. Nikikumbuka tu 3,500 nafungua Biblia nasoma. The reason why you don't read that Bible is because you did not buy it. The day you buy that Bible, it will pain you.
Siku utakayonunua Biblia itakupatia uchungu wa kuisoma.
Grace and peace be multiplied according to the knowledge of God you have.
Neema na amani yaani kwao kulingana na hekima ya Mungu iliyo nayo.
If you want to walk in great grace, you must know God.
Nataka kutembea katika neema, lazima mjue Mungu.
And for you to know God, you must study His Word.
Ili kumjua Mungu lazima usome neno lake.
The last point, if you want to walk in great grace, follow those who walk with that grace.
Mwisho, kama unataka kutembea katika neema kubwa, fuata wale wanaotembea na neema hiyo.
There are different kind of graces.
Kuna aina nyingi ya neema.
There are people who walk in the grace of healing.
Kuna wale ambao wanatembea katika neema ya uponyaji,
They lay their hands on the sick and the sick are healed.
wanaweka mikono yao kwa wagonjwa na wanapona.
If you desire that grace, begin to follow them.
Utamani hiyo neema, anza kuwafuata
And that grace will rub on you.
na hiyo neema itakuja kwako.
Kuna mhubiri nilikuwa napenda kumsikiza sana. Hata saa hizi nimejaa vitabu zake, nimejaza kwa simu yangu, nimejaza hivi. Na huyo mtumishi alikuwa anatembea kwa signs, miracles and wonders. Sana sana uponyaji.
When I started listening to this preacher,
Nilipoanza kumsikiza huyu mtumishi wa Mungu,
I started seeing God heal the sick through me.
nilianza kuona Mungu akiponya wagonjwa kupitia mimi.
Hata hapa kuna mtu alipona, nilimwombea 9 years ago, amepona mpaka leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Are you hearing what I'm saying?
Amen.
Kwa kanisa yetu huko Fountain of Life kuna mama sikio yake moja ilikuwa imeziba. So nikahubiri, nikapewa word of knowledge. Nikasema kuna mtu hapa sikio moja haifanyi, kuja, nikamuombea. Akapona na hakuniambia. Aliniambia 3 months later. Unajua ile siku uliniombea nilipona, hata nilikuwa nimesahau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mwingine alikuwa na shida ya figo, alikuwa amenyong'onyea sana, amekuwa mnyonge. Mungu akamguza. I prayed for that woman and God healed her. And now we saw her last 2 weeks ago, she's very okay.
Inaonekana wiki mbili ambazo zimepita ako sawa.
You can contact grace when you walk with people who have that grace.
Unaweza shikana na neema. Tembea na watu hao walio na hiyo neema.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you hearing what I'm saying?
Unasikia nasema
There is a man of God, he has money.
kuna mtumishi wa Mungu ana pesa.
He has grace for making money.
Ako na neema ya kutengeneza pesa.
I'm looking for him.
Namtafuta.
I will go and sow a seed.
Nitaenda nipande mbegu yake.
Pia sasa hii neema nataka kidogo tu, sitaki mingi. Nipe tu kidogo.
Roho Matini. Neema Matini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi vitu za Mungu ni neema.
Neema.
Mnasikia wachungaji?
Amen.
Ukiona pastor amejenga kanisa kubwa, usianze kusema huyu ako na wazungu. Kama si wazungu, wewe mbona usipate hao wazungu? Ni neema.
Grace.
Praise the Lord.
Amen.
Unaona vile hii kanisa imependeza?
Amen.
Iko mpaka na fan. Tupigie mtumishi wa Mungu makofi.
Amen.
Sasa ukiona mtu amejenga kanisa kama hii, usiseme huyu jamani kwa sababu alikuwa tafuta kitu mpelekee, mwambie pastor, niombee. Nataka hiyo neema ambayo uko nayo. Na itakuja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mnajua huyu mtu wa Kingdom Seekers anaitwa nani? Anaitwa Kingdom Seekers ni nani?
Kimani. Kimani.
Apostle Kimani. Wakati Kimani alikuwa anataka kujenga, alichukua 1 million, sema 1 million. Mwingine sasa akipata 1 million kichwa itaruka. Ataacha kuja kanisa kwanza 1 month. Alichukua 1 million akapelekea Bishop Lai kule Mombasa. Akamwambia askofu, mimi nataka kujenga. Na askofu hiyo time Bishop Lai alikuwa na the biggest church in Kenya. Akamuombea. Alirudi anasema, yani Mungu aligusa mioyo ya watu. Watu walikuwa wanapeana tu hela na sasa hajaacha kujenga mpaka leo. Akimaliza hii project nyingine naanza. Yani inaendelea. Kwa nini? He contacted grace. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ukiona mtu ako na neema fulani, hiyo neema inaweza shuka juu yako.
Amen.
Usianze kuongea vibaya. Mwambie kuna mtumishi wa Mungu watoto wake wote ni engineers. All of them walifanya course mzuri mzuri na walipita mtihani. Nilipoona hiyo nikachukua seed nikampelekea. Nikamwambia pastor, I want this grace. Hiyo time sikuwa hata na mtoto. Nikamwambia I want this grace, and he prayed for me. And when he prayed for me, God told me you have 3 children. Praise the Lord. Now this is what happened. Don't joke with grace. Oh. I married my wife in 2020. By the year 2023, we were having the 3 children. Sema grace.
Neema.
Grace.
Neema.
First born alikuja, this next one wa mapacha. Story imeisha. Si wameshafika 3. Neema. Ambia mtu neema. You can contact grace.
Unaweza kupitia neema.
Hallelujah.
Amen.
Follow those who are having grace.
Hata wale walio na neema.
Hallelujah.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Wangapi wanatamani neema ya Mungu?
Hallelujah.
I'm teaching you things. These are the ancient paths.
Nawafundisha vitu hizi, hii ni njia za kitambo.
When you see someone who has something that you admire, go and serve that person.
Ukiona kama mtu akona kile ambacho tamani, nenda ukamtumikie yule mtu.
Tell him, I want to walk with you.
Mwambie nataka nitembee na wewe.
I want to walk with you. I want to learn. I want to know what you know.
Nataka nijue, nijifundishe.
I want to learn your ways.
Nataka nijue njia zako.
That is how you contact grace.
Hivi ndio unashughulia neema.
Elisha, he was called a minister of Elijah. Alikuwa anamwagia maji mikono. He was serving him.
Elisha alimtumikia Elijah.
And when Elijah was going, he's the one who took over.
Elijah alipokuwa anaenda, yeye alichukua.
Sasa wewe badala uache kungoja unasema huyu askofu ataacha lini? Enda umtumikie.
Amen.
Najua PAG huwa tunapiga kura. Enda utumikie huyu mtu.
Amen.
Usimpinge.
Amen.
Sema alinishinda kwa uchaguzi, this time round anishindi.
Hallelujah.
Aha. Go and serve and you will contact grace.
Hallelujah. Nenda utumikie na utapokea hiyo neema.
Stop fighting.
Amen. Wacha Yes.
Acha roho mbaya. Serve that grace.
Tumikie hiyo neema.
Serve this man of God.
Tumikie huyo mtumishi wa Mungu.
Pelekee zawadi.
Amen.
Mwambie askofu, nimekuja kukutembelea.
Amen.
Nimekuja kukuona.
Amen.
Sio yeye unampigia tu simu wakati wa shida, wakati uko na matatizo na wewe askofu, bwana mambo imekuwa ngumu. Ah, hapana. Go and see him with something.
Nenda muona kitu Bwana.
You will contact grace.
Chukua hiyo neema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I'm teaching you how to contact grace.
Nakufundisha jinsi ya kupokea neema.
I'm a very young person, by the way.
Kama ni kijana mdogo, sehemu nazohubiri hujui.
But the places I preach, you don't know. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I preach before theologians.
Najifundisha mbele ya wale wasoma Biblia.
Even if you are a theologian. Mpaka wananipea marks. Nasema leo umepata 95.
Sema unapatia 95, 95.
Praise the Lord. Because I learned the secret to contact grace.
Sababu nilijifundisha siri kupokea neema.
Hallelujah.
Amen.
Tumalizie hapo.
Amen.
The grace of God.
Neema ya Mungu.
God is gracious.
Mungu ni wa neema.
God is full of grace.
Mungu amejaa neema.
He wants to release that grace upon you.
Anataka kuachilia neema juu yetu.
Hallelujah.
Amen.
If you are here and you want the grace to get married,
Kama uko hapa unataka neema ya kuolewa,
umekaa hujaiolewa, na hata ukiolewa ndoa yako inaharibika haribika.
sema na benda dicho
Tafuta yule mama ambaye ndoa yake iko sawa.
Amen.
Kuwa rafiki yake.
Amen.
Wacha akufundishe jinsi ya kubehave.
Amen.
Wacha kuombee.
Amen.
Alafu uolewe uone kama ndoa yako itaharibika. I'm teaching you.
Yes.
If you are a young person here, walk with those people who know where they are going.
Kama wewe ni kijana hapa, tembea na wale wanaojua wanakoenda.
Don't walk with confused young men.
Usitembee na vijana ambao wamechanganyikiwa.
You will also be the most confused one.
Utakuwa changanyikiwa kabisa.
Praise the Lord.
Amen.
Because when you interact with somebody for a long time, you contact their grace.
Ukikaa na mtu kwa muda mrefu, unashikamana hiyo neema yake.
Kama ni grace ya masengenyo, unakuwa chief msengenyaji.
Amen. Amen.
Unasengenya mpaka unaongeza mpaka vitu hata hakuna, una create stories kwa sababu ulifunzwa kusengenya na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Pia hapo watu wa PAG hawasengenyi, lakini huko nje we kuna watu wako na hiyo karama, ukitembea na yeye unapokea.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo Mungu anataka kuachilia neema.
Amen.
Huyo jamaa amelala, amka. Zele baradoshka. I want you to play the keyboard. That's what I mean. I want us to pray.
Nataka tuombe.
Praise. Ukikaa nitafungua Biblia. Umejua sijamaliza ujumbe, nimekatisha tu juu naona mna njaa. Nitaendelea. Nilisema 2 hours, nimehubiri 1 hour. Nataka tuombe tuende nyumbani. Praise the Lord. Let's rise up on our feet. Ni neema ya Mkombozi, ni neema sikustahili, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki.